Ni wakati wa Survivor Series na mgeni wetu amewasili studioni. Kumbuka ni Maisha Asubuhi nikiwa Victor Mlama pamoja na
Mimi niite Sugar Boy, Sugar Bwize the cute boy, na leo ndani ya Survivor Series tayari ashajaja mgeni wetu, dada yetu anaitwa Meali Maule, ambaye bado naona katika maandishi hapa kwamba ni project coordinator wa Vanga Blue Forest CBO ile.
Naam.
Labda tutafikia pale mpaka hii CBO ambayo sasa hivi iko maeneo ya Vanga inafanya kazi, lakini kuna historia nyuma yake.
Ningependa atupatie historia ya mwanzo mwanzo maisha yake, pengine alipokuwa mwanafunzi.
Historia yake Kuna story yake ya surviving, yale ambayo labda amekumbana nayo, amepitia mpaka kuzaliwa kwa hii CBO na tayari ashafika.
Naam. Naam.
Wacha tuanze kusema assalamu alaikum, saum makbul, ama tuseme Ramadhan Karim.
Waalaikum. Saum makbul.
Jamani, leo ya 8 ya 7 kwako?
Mi leo ya 8.
Ya 8. Oh, lakini wale wengine wa Saudia ndio ya 9, ama wewe ulianza na Saudia?
Mi nilianza na wao.
Ah, sawa bana, nyinyi watu
Yeah, ametangulia.
wasema wewe ni mtu wa Gulf bana. Gulf akianza tuanza pamoja. Habari ya Vanga?
Tena
Vanga kuzuri.
Unajua Vanga by the way, Mulama? Unakujua Vanga?
najua tu lakini sijafika, sijazuru Vanga.
Vanga ni Kwale County. Yani kama unaenda zako Tanzania huko Horohoro Tanga, hiyo njia sasa kabla ufike Lunga Lunga boda kwenyewe, nadhani kuna junction, it's on your left kama sijakosea.
Naam. Naam.
Kweli kweli.
Barabara ni ya mchanga, siku hizi iko na lami ile.
Tuna lami siku hizi.
Saizi ina lami.
Tuna lami.
Naenda huko samaki, yani huko ndio habari ya mjini. Nadhani kwanza huwa wanasema ile venye unasema kama farming, fishing, wewe inaitwaje hiyo?
Ehe, ukulima.
Ndio kazi ambayo kila watu wengi wanafanya ni fishing, Kutafuta riziki.
Ehe, ya kutafuta riziki.
Kazi kubwa kule ni samaki.
Naam.
Hope umetubebea samaki jamani, Meali.
Amkuagiza.
Lakini karibu.
Tungefuturu.
Asante.
Tunataka kusikia tu story yako leo kwa sababu hii ni Survivor. Tunataka kusikia story yako, labda utajitambulisha na alafu tuanze sisi leo ni kusikia tu.
Sawa sawa. Sasa kwa majina naitwa Meali Muhammad Maule, natokea kule Kwale County. Mi ni mzaliwa kule kule Kwale County. So nimezaliwa karibu na ufuo wa maji na pia kulelewa ni hivyo hivyo. So masomo, baada ya kusoma high school Bura Girls, niliweza ku proceed Moi University. So kule niliweza kufanya Bachelor's of Maritime Management.
Okay.
So ushaenda mahali unasomea lakini you are not sure utafanya nini, ama chenye wajua utafanya baadaye baada ya hapo sio hicho chenye ulisomea.
Yeah, unafanya.
Ishai happen. Sasa kwangu mi wanasema ni hivyo, maana mostly ile kule ilikuwa mambo na shipping.
Naam.
Ukisema maritime management ni mambo na shipping, watu
Yeah.
Naam.
wengi wanajua mambo na hiyo, but saizi penye niko kwa mambo mengine. So baada ya hapo niliweza kwenda attachment Vanga Fishery Substation. So kule kupatana na wale wavuvi, kuona yale hapo ilikuwa tu najua kuogelea lakini si mzamiaji. So katika pilika pilika zangu za pale kuna hao researchers wa kawaida wanakuja kufanya research zao kutoka KMFRI.
Naam.
So kuna mmoja akaniona pale, nilikuwa nishawahi apply KMFRI lakini sikupata. Kumbe baadaye letter ilikuja but sikuwaiona. So nilipomwonyesha akaniambia I can backdate the letter. So baadaye niliweza kwenda Kenya Marine and Fisheries Research Institute kwa Maritime Department. Sasa pale ndo nilikutana na wazamiaji, madivers. Lakini sasa pale kwa ile department wote walikuwa wanaume.
Naam.
Sasa kila mara alikuwa nikienda pale, walikuwa Waislamu kama mimi. Naenda pale kuna ile connection tu tayari huwa unapata ukikaa na wenzako wanaume, lakini wamekukaribisha na kuchukulia kama mwenzao.
Naam. Mwenzao.
So ile ilikuwa nawaangalia ile mitungi nashangaa, hii kazi gani jamani? Sasa waliponiona ile kila mara nawauliza, akaniambia pia wewe wajua waweza fanya. Nikamwambia lakini nyote hapa nyi wanaume, mimi sijaona mwanamke. Akasema kuna mwanamke anaitwa Dr. Juliet Karisa, yeye ni diver.
Ehe. Naam.
Akasema akaambia usijali tu utakuja mjua tu, saizi hayuko. So katika pilika pilika zetu pale, kuna siku twapita nikaja kuintroducewa kwa Dr. Juliet. Yaani niseme huyu mwanamke toka hiyo mwanzo ushaipata mtu hamrelate lakini akakushika tu. So hiyo
Ehe.
Kuna ka connection kakakubali tu.
Mnaingiliana vizuri.
yani tuliingiliana tu hapo hapo. So kufika pale nikamsikiza, nikamwambia mimi pia nitakuwa diver, but akaniangalia like hakuamini. Yani aliona exactly.
Kulingana kwamba wewe ni msichana umejitanda, buibui lako anakuta
Utaweza kweli? Ah, lakini nikamwambia mi nitafanya. Akasema ni sawa, ukifanya ni sawa. So nikaenda kwa babangu sasa. Sasa kumconvince mzazi akulipie kitu yenye diving, wajua ni expensive sana.
Akubali.
So it's a one week course, but it's around 80,000.
Kusomea, kupiga mbizi tu,
Kusomea uzamiaji kabisa.
Kupiga mbizi.
uzamiaji tu.
Ehe.
Ah, ni wiki moja unafundishwa, lakini 80,000.
Lakini 80,000.
Kabisa 80,000.
Na kwa siku unasoma kama masaa mangapi?
Kama masaa 5 hivi.
5 tu.
5 tu hivi.
Hey, 80,000.
Hizo hata Nyota haiwezi kufadhili bana.
80,000. Sasa kama wewe mzazi utakubali? Alafu inakuwa ngumu.
Eh, inakuwa ngumu kidogo.
So babangu hata alikuwa like, "Ai, mimi nasikia wanaume tu akifanya kazi. Haya we mama jamani, uenda fanyaje?
Naam.
Uanzaje?" Akaniambia hebu nenda kakae kafikirie, give me five reason why I should pay that amount ya hiyo kitu. Nilienda nikakaa nikafikiria, nikaja nikampa historia ya Dr. Juliet. Sasa nikamwambia, ah, pale pana mwanamke pia kama mimi. Mwanzo yeye ndo amenimotivate mimi kuwa kama yeye.
Naam.
Sasa mbona nisifanye? Akaongelesha na mamangu, na asubuhi tu akaamka akaniambia tafuta ile diving school na kulipia.
Eh.
So ile imani ya mzazi ikasema, ikaniambia hapa simdisappoint mzazi wangu. Na nikaenda nikafanya diving pale Travelers Beach, Papanyota Diving School.
Yeah.
Naam.
Okay.
Ndio, so nilifanya uzamiaji pale na mara ya kwanza kudive. Okay, mwanzo mi kawaida ni mwoga, mpaka sasa ni mwoga. Maana husema maji hayana mjuaji. Si
Naam.
Kweli.
wavuvi pia hupita.
Yeah.
Yes.
So kuna ile hata kwa boat waliona ile nasoma dua istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, kabla niingie kwa maji.
Eh, eh.
So lakini mara ya kwanza nilipoingia kwa maji, kule mahali ni kuzuri.
Uko chini sasa.
Hey.
Uko chini ni kuzuri.
Hebu tusome, tutataka kuona ile taswira kwanza katika ile diving. Inahitaji nini sasa pale kabla uende kule chini kwenye maji? Maana unajua kuna wengi labda hawajaipata access hata kufika baharini,
Ni
Naam.
hata kuiona bahari wenye wanatusikiza, kuna watu wako Kericho, wako Eldoret,
kweli. Kweli, kweli, kweli.
Wengine Turkana.
wako Turkana nini. Sasa hii kazi ya diving, kazi yako ni kuingia ndani ya maji, ambao katika kule kuingia ndani ya maji huwa kule chini mnafuata nini? Mnaenda kuchukua samaki, mnaenda kuchukua madini, mnaenda kupiga picha, mnaenda kufanya nini kwanza? Na pia utuambie katika kudive unahitajika ukuwe na nini na nini na nini.
Sasa sana sana kule sisi watu tunaenda kufanya research.
Okay.
Basically kama scientist.
Okay.
Naam.
Sasa na wewe kuwa diver, first you have to be physical fit.
Ndio.
Usiwe na hizi shida. Wengine huwa wanaona kama mtu akiwa na asthma hawezi kufanya diving, lakini unaweza kwa sababu pale ule mtungi uko na ni kama kitu ya kupumua, but huwa nasema you have to relax kwa sababu kadri unavyo tense, kawaida unavyo tense wewe mwenyewe tu utasense yani kuna vitu issue issue.
Okay. Kupumua, eh.
Naam.
Alafu pia uzuri kuna ni jacket ni kama unavaa, kuna mtungi, kuna gauge tayari pia inakuonyesha ule mtungi uko kiasi gani ya hewa na ule muda wenye unaweza kaa.
Okay. Tungi gani?
Naam.
So kule ukienda pia ufai kujisahau, ni unaangalia mara kwa mara
Uko rada kama vile unaangalia chaja yako, betri yako iko low.
kabisa. Na kila mara huwa watu wanahusiwa uwe na mwenzako wawili wawili,
Naam.
Okay.
kwa sababu wajua anything can happen.
Yeah.
So most of the time kule watu naenda fanya research work. Mimi nilikuwa katika huyu Dr. Juliet, yeye ni mtu wa matumbawe, scientist wa mambo na matumbawe, corals.
Okay.
Naam.
Okay.
So sana sana tulikuwa tukienda kufanya mambo na corals, lakini pia hivyo hivyo pale Maritime Department, mi nasema sikuwa tu kwa upande wa matumbawe. Kuna mambo na hizi seaweed, kuna mambo na aquaculture, kuna wengine walikuwa kuna aina ya vitu kule kwa maji zinaitwa kama sponges.
Okay.
Naam.
So hizo pia tulikuwa tukichukua kama hizo samples, tunawaletea hawa scientists, wanapeleka kwa lab, wanafanya mambo yao. Kama watu, kuna hizi cages mnaziona, hizi cage farming, pia we used to go and deploy those cages.
Eh, eh.
Ile cage ukiona juu lakini chini ni kuna structures ni ziwe zimetengenezwa.
Yeah.
So yani ni kazi kama ya mjengo lakini
Naam.
Lakini ndani ya maji.
ndani ya maji. Sasa mimi nimefanya kazi ya mjengo pia ndani ya maji
Ndani ya maji.
Ndani ya maji.
kabisa.
Ah.
Hivyo.
Sugar boy, mjengo ndani ya maji. Na hii ni kuna diva na kuna diver.
Yes. Ah.
Hii ni diver.
Okay.
Si diva.
Nimeipenda hiyo. Wasema kuna diva na kuna diver.
Na kuna diver.
Na Meali, sasa ndio pale one week umemaliza, mzee amekubali kulipa ada ile, umesoma, umeshamaliza sasa umehitimu. From there tuendelee sasa na story. Hmm?
Sasa baada ya hapo, kumbuka nilikuwa internship KMFRI. So kwa Maritime Department. Sasa Dr. Juliet nikamfata. Kamwambia mimi nimefanya diving.
Ndio.
Hakuamini, but she was very proud. Alafu ni nadra sana.
Naam.
Upate mtu analipa pesa yake kufanya diving. Huwa most of the time watu wanakuwa sponsored. Akasema, "Meali, the next stage si kama hivi kuna degree, kuna master. So diving unaanza na open water kisha advance."
Naam.
Akasema, "Advance usiwaijilipia. Mimi nitatafuta mbinu at least usome. Madamu umejitolea, alafu hii kitu umeenda ukambembeleza mzazi ukatoa. Yani nitang'ang'ana." So tuliingiliana kutoka hapo.
Tofauti ya open water na advanced ni nini, labda kwa faida tu?
Sasa hii open water nilikuwa naweza kuna meters kadhaa unaruhusiwa kwenda, zingine uruhusiwi kwenda. So mimi nilikuwa naruhusiwa kwenda mpaka 18 meters.
18 meters.
18 meters.
18 meters maybe kuifafanua labda kama hapa na wapi 18 meters, Mulama?
Kiurefu.
18 meters.
Inatoshea hii
Ah, ni urefu hapa mpafupi hapa.
Studio mara mbili. Mara mbili kwa sababu ni unapotembea utembee kwa hatua 18.
Ile zile mita ambao utatengeza zile latrine zetu za ushago. Mara nyingi huwa tunachimba 10, mara nyingi huwa ni 10.
Utakuwa umeenda sana.
Ile choo yako ya ushago huyo unajua nataka kama ile choo ya ushago ile ipeleke mara mbili mara tatu ndio unaingia ndani.
Sasa mara tatu. Kina cha mara tatu. Naam.
Hiyo ndio ile ya kwanza.
Kabisa.
Hiyo ndio open.
Hiyo ndio ya kwanza, ndio open water.
Open water. Ehe.
Kisha
Open 18.
Ehe.
advance hapo kuna hiyo 30 meters unaenda.
30 meters.
Kisha kuna wengine mpaka kuna wengine wanafika mpaka dive master.
Dive master.
Huyo sasa paka anafika paka instructor, huyo sasa anaweza funza watu. So ile Dr. Juliet yeye ameweza kufika paka dive master. So ile at least kukuvuta vuta unaweza fanya, endelea hivi.
Okay.
Alafu mimi wanasema huwa ukifanya diving ni ufanye practice, lakini ukisema unafanya diving ukae, ukisharudi tena kwa maji itakuwa ni ngumu tena, yani ile bila experience ni kama hujafanya kitu.
Naam.
So mimi nashukuru pale KMFRI wale madivers wenzangu, kuna bwana anaitwa Bwana Masudi, huyo alinichukulia kama mtoto wake.
Naam.
Okay.
Alafu na kaka zangu wawili pale, kuna Mohana Rashid. So hao wawili walikuwa na mimi, wakienda mahali pia mimi najitolea.
Naam.
Ilikuwa ni kujitolea ili nipate ile experience. Kama tulikuwa tukienda paka Kipini, tutaenda Lamu, tutaenda Shimoni. Mimi nilikuwa nikizunguka, so hapo utamwambia mamangu mara niko huku, mara niko huku, sababu ya nini? Diving. Alafu hapo sasa kadri unavyofanya unapatana na wale researchers tofauti, so wanaona huyu msichana tena ni msichana wa Kiislamu, anajituma mwenyewe, ana bidii, hebu acha tumweke kwa hii kazi fulani afanye naye. So hiyo pia at least na yani huwa nasema mimi kazi yangu ndo itaniongelelea kabisa.
Okay.
Historia nzuri hiyo, kwa sababu huwa ni vigumu sana kumshawishi mzazi akufadhili kujifunza jambo ambalo kwake ni nadra.
Kabisa. Kweli.
So
Kwenye kazi hiyo, baada ya kujifunza, pengine ulipata manufaa gani ya baadaye?
Mwanzo kuna ile mi nasema milango mingi ilifunguka. Diving ilinifungulia milango mingi kule.
Naam.
Okay, nilisomea kuhusu maritime management, but huku nikiwa mzamiaji nafanya mambo na matumbawe, so elimu pia inapanuka.
Naam.
Alafu hapo wakati bado nilikuwa sijui nifanye nini, so nilikuwa nasema I'm still finding myself.
Naam.
So kama ni matumbawe naenda nafanya, kama ni huku mambo na nyasi bahari nafanya, kama ni zile seaweed farming nafanya. Alafu pia imenikutanisha na watu tofauti pia, ile confidence ya kukaa kwa maji pia swimming, yani ili improve ile confidence yangu.
Naam.
By the way, mimi sijaifundishwa swimming, ni ile tushaenda baharini, unaona watu wa float nawe wajaribu,
Unajaribu.
Naam.
upiga chobo watu nawe wajaribu hivyo hivyo. So ndo mi nasema imenifungulia milango mingi na watu, connections, yeah.
Milango. Ehe. Vipi kuhusu changamoto? Kwa sababu chochote ambacho kina manufaa kinakuwa na changamoto.
Sana.
Naam.
Changamoto ya kwanza ni hiyo ya kuwa okay, mara kwanza nikienda pale diving huwa unavaa wetsuit. Sasa wetsuit inakushika.
Ehe.
Sasa mimi nami naturally sipendi nguo ya na mahali kisha
Umependa buibui.
Inakumekubana bana sana.
imenibana bana.
Naam.
Sasa ilibidi ni come up with a way yenye hii kazi bado nitaifanya na nimejistiri, nimerespect ile culture yetu. So nilienda nikatafuta fundi akanishonea kama nguo top na tight
Naam.
Okay.
na kama kajalbab. So the first attire was color blue. Nilishonewa dress na tight, but nilifeel bado dress iko tight tight, ina bana bana.
Bado ina bana bana.
But mwisho sasa niko na nguo ya black yenye nashukuru, yani nitaingia kwa maji nimejistiri, naheshimu dini yangu, na so hakuna ile huyu vipi afanya hivi. Alafu changamoto ya pili ni ile sawa, wale wenye nafanya nao ni wanaume, wao wamenikubali, lakini kumbuka tuenda fanya kazi huku kwa vijiji. Umefika pale kwa kijiji, kule kwa vijiji, wataka kupanda boat, ni wanaume tele, you are the only lady.
Naam.
So wao pia wakikuangalia hivi muonekano wako wako like, sasa huyu pia yuazamia ama nanga?
Ehe.
Mishaulizwa, we nanga ama wazamia?
Nanga ndio.
Nanga zile za kuweka kwa boti, kama boti yasimama siarushwa ili boti
Ehe.
Siarush.
Unarusha tu nanga hivi.
siende.
Sasa ni nanga ni mtu ama nanga huwa ni ile kitu yenyewe?
Yaani kazi yako itakuwa ni hiyo hiyo tu.
Huwa ni kitu
Hiyo huwa sasa wewe ndio wewe mwenye anafanya hiyo kazi pia anaitwa nanga.
Arusha.
ile chuma yenye inarushwa kwa maji. So si ikienda imestick chini.
Ndio inaitwa nanga.
Sasa wanauliza we ni nanga, inamaanisha wewe nikikurusha chini huwezi kuja juu,
Eh. Kazi yako.
Uo.
uko ndani.
Ah.
Hivyo ndo nanga
Wanataka wajue kama una ujasiri.
kabisa.
Mhm.
Alafu sasa kuna ile, we ni msichana wa Kiislamu, mbona uko hapa?
Naam.
Wenzako apika, lakini mimi, so ile mara ya kwanza hawajui kama pia mimi am capable of this thing.
Mm.
Lakini mimi wanasema napenda huwa mtu anidharau.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Hapo ndo napata kumprove kabisa.
Aku look down.
Ehe.
Yeah, I prove you wrong. So utaangalia, lakini kifika kwa bahari, mimi navaa gia zangu, naingia kwa maji vizuri,
Unazama.
Mm.
natoka na wenzangu, hakuna hata ile shida shida.
Ati
Yani
Mhm.
saidieni.
Mm.
hakuna mpaka yani ile Masudi alikuwa yajisikia yani ile umeimprove kweli, yani huyu au ni mtoto wangu yaweza. So wale wavuvi naturally wanaanza kukuheshimu, lakini hizo notions za kuwa like wewe uko hapa, uko msichana wa Kiislamu, ushaona msichana wa Kiislamu diver, hivyo ndo naulizwa kabisa, mbona uko hivi?
Naam. Mhm. Mfaa uwe jikoni. Mhm. Mm.
Lakini pale hawana sababu ya kuniongelea sana, kwa sababu mwanzo nimejistiri, hunioni chochote.
Mhm. Naam.
Si ndio?
Pili, natafuta risk.
Of course.
Mhm.
Alafu sahii maisha yamebadilika, so ni sisi tukiungana, tukifanya kazi pamoja, si mambo yanaendelea.
Naam.
Kweli.
Mhm.
Kazi hii ya udiver sasa hivi umefanya kwa muda gani so far kutoka uhitimu mpaka sasa?
Huu ni mwaka wa 4. Huwa nasema niko na 350 dives. Yeah.
Mhm.
So
Oh, unazicount huwa mara nyingi zile.
Mhm.
huwa ukifanya diving kuna kitabu unapewa.
Naam.
So kile kitabu huwa una record. So mimi hata kuna mtu alipoona the number of dives akaniambia, wewe hata sasa ukipata scholarship waweza fanya hata dive master, kwa sababu nishapita more than 350 dives. Yani niko na experience.
Na umbali ule ambao umeenda ukidive ni umbali wa mita ngapi?
Nishaenda kama 40 meters, but hiyo sikubaliwi kwa
40. Oh,
Mhm.
kikaratasi.
kake.
Naam.
But hiyo ili happen si ile tu ile like unataka unaenda, tulikuwa shimoni.
Mhm.
So kuna mahali kunaitwa Newly, huwa kuna kama mkono na yale maji ya kule Tanzania.
Naam. Mhm. Mhm.
So kadri hapo tulipokuwa twa dive twashangaa tufiki bana.
Naam.
Mwisho yule instructor akaangalia ile dive, ile saa yake ikamwonyesha twaenda more than 45 meters.
Mhm.
So akapiga ile chuma kila mtu apande juu because it's dangerous.
Hapa
Unajua unapoenda kule mapafu nayo yanabadilika, ni kama yana contract.
Ehe. Naam.
So kuja juu hata huwa hauruhusiwi kuja direct.
Mhm.
Unakuja mita kidogo kisha una pumzika kidogo kisha ndo
unapumzika.
Mhm.
unakuja juu. Si ushawaisikia watu hupata accidents, watu wamekufa kule, by the way
Yeah.
Naam.
wavuvi wengi wamekufa kwa sababu ya hii, lakini ni vile hawazingatii zile vitu, zile.
Mhm. Taratibu. Mhm.
Labda kabla tufike kwenye mafanikio ama nini nini, huwa tuna sisi ile huku nje tunavyoelezewa ni kwamba bahari ina mambo mengi, ina maajabu mengi kule ndani, ina vitu vingi.
Mm. Naam.
Wewe sasa kama diver zaidi ya dive 350 na kitu sasa hivi miaka 4, labda tuelezee kule chini ni maajabu gani ambayo labda ushaikumbana nayo, ushaiona vitu vingine ama viumbe vya ajabu ajabu venye ushaipatana navyo tu, ama ile huwa ni stori za jaba, hakuna lolote kule chini?
Umewahi kukumbana nayo? Nguva.
Yako mambo, wavuvi wanakuambia hayo mambo yako, lakini kawaida ukiweka akilini ndo wayaona.
Eh.
Shapata. Lakini kule kuna viumbe tofauti.
Okay.
Mm.
Nishai dive na dolphins.
Okay.
Nishai dive na dolphin hivi wanapita hivi.
Anapita na unamuona.
Nishai dive na kasa, wale ni wazuri, vile viumbe ni vizuri.
Mhm.
Kuna samaki sijawahi waona huku.
Mm.
Alafu ile samaki ukimwona huku chini huwa umuona mkubwa ajabu. So kuna viumbe tofauti tofauti.
Ehe.
Kwa hayo maajabu maajabu labda kwa wavuvi wengi au wanaoenda usiku.
Kusikia watu wanapika huko chini, nasikia utasikia harufu ya pilau tu.
Mm. Eh?
Tumeelezewa hivyo bana.
Eh, bana.
Ama
Mimi
Eh?
unafika huko unaona wazee wetu wa kitambo kina Jomo Kenyatta kwa meeting
sijakumbana naye.
Mm.
tualo, Ruto ni one term ama ni two term.
Eh, underwater.
Bana. Lakini nasikiaga wavuvi husema kuna mambo mengi, so Kama juzi juzi tu kuna mvuvi sinafanya vanga, so huwa kuna wavuvi wa kwenda usiku.
Yeah.
So akienda usiku anakuja asubuhi. Imagine tena na alafu uvuvi huo ni ule uvuvi wa dagaa. Una ama wapweza unadropiwa kama hapa mita tena 50, mwingine anadropiwa. So imagine usiku uko hapo peke yako. So yakwambia mkweli waweza ona mambo mengi. Sasa wewe ni ujifanye tu, yani ile haumo.
Hamnazo.
Hamnazo.
Naam. Pengine umewahi kubaguliwa kijinsia katika shughuli hii ya diving?
Mimi katika shughuli ya diving nashukuru sijawahi kubaguliwa kijinsia. Labda tu kwa hawa kwa community, but kwa hawa wenye tumefanya nao. Mwanzo kabla kwenda diving huwa kila group ina ikipangwa at least ni kuwe na mwanamke. Wao wanaelewa hayo mambo hayo. Although wanawake diving ni kidogo, but sahii wengi tunainuka tunafanya.
Naam.
Ni kule tu kule chini chini. Ndo kuna ile kipango kiubaguzi ubaguzi.
Naam. Alafu swali hili ni kwa niaba ya Sugar Boy. Una familia?
Familia?
Ama Sugar Boy uko na uko umekusudia kuuliza hilo?
Hapana, hapana. Labda kama unataka tu kumfahamu. Lakini mimi kwa sasa hivi niko kwenye mfungo bana.
Aya, ume close. Na familia?
Mimi bado sijaolewa, bado niko kwetu. Kwa mamangu na babangu.
Naam.
Ndio.
Turudi tu katika hali ya kazi, wachana na huyu. Hali ya kazi tu. Uwe ni msichana wa Kiislamu ambaye ulipambana na changamoto zote, ukaamua mpaka unafanya tuseme ni being odd kabisa, yani ile utofauti na ile ambavyo watu wanatarajia kazi kama zile za kwamba ukwe wewe ni diver ama unaona hata uvuvi ni ngumu upate mvuvi mwanamke pia.
Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Umefanya vile. Katika ile kutaka kuinspire wengine labda ambao wanasikia sasa hivi wanaona kuna mtu ambaye ametamani. Unajua wengi wetu kama vitu kama hivyo nimeviona kwenye movie sana. Hata ukinieleza hizo vitu kwamba kuna hiyo unaangalia time yako, nimeona kwa movie hiyo mitungi yenye mnavaa kila kitu, yani naiona, sijaona diver live hivi akiingia, lakini zote niko na picture tu kwenye movie vile inafanya.
Kweli.
Na and I'm sure kuna so many other girls out there ambao hivyo vitu wameviona kwenye movie hawajapata tu ile vile wanaweza kuingia. Kabla tu utuambie jinsi labda mtu anaweza fanya akajoin akitaka kuwa diver. Kwanza kwa hii miaka 4, is it a well paying job? Ni kitu ambacho unaweza sema you can do it na itakukidhi, utaishi vizuri, come for this. Maana mi right now naweza ambia mtu jaribu utangazaji, sio mbaya. Una enjoy, ni kazi ambayo unajibamba na hautashindwa kulipa rent yako ya bedsitter hapa Imara. Na ukasomesha watoto huko huko second itakusumbua, lakini hapa from PP1 mpaka grade 8 unaweza kulipa fee vizuri
Bedsitter ama
Kabisa.
katika diving sasa.
Diving inalipa.
Okay.
Ile pesa iliyolipwa na babangu ni 80,000.
Yes.
Lakini nimerudisha hiyo pesa, anasema zaidi ya mara 10.
Okay.
Yeah. Diving inalipa. Inalipa.
Oh, usiongeze.
Usiongeze.
Mmeambiwa diving inalipa.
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 Right now Meali, kuna wasichana wa mtaani ambao wamekuona, labda wengine umelelewa nao, wengine umesoma na wao. Kuna wale ambao umeweza kuwashika mkono na kuwa direct kwamba come here, tujaribuni hii na hapa, kama unavyosema inalipa, na maybe kuna wale ambao tayari wamejiunga ama wengine wanatamani kujiunga.
Yeah. Kuna msichana tulikuwa naye Kemfri anaitwa Rukia, pia kuna mwingine anaitwa Binti. So walivyokuwa pia walikuwa Waislamu.
Naam.
So walikuwa wakiniona vile na dive. So wao pia walikuwa wanataka mwanzo wanaanza swimming. Kule Kemfri ilikuwa kama saa 11, saa 11 tukienda kule chini kuswim. So walinifuata, walini approach, tukawa marafiki, nikawa at least nawafunza ile kusnorkel. Baadaye Rukia alienda kufanya diving. Alikuwa ni muoga pia wa kuswim, lakini sahii she is a diver na ako Kemfri. Binti naye pia anapanga kufanya diving yake kwa sababu ile kumotivate, kuwa motivate. Na pia wanaona huku pia tuweza ingia na tumejistiri, Meali yafanya, pia si tuweza fanya.
Kila mtu pia sisi tunaweza.
Kabisa. Yeah.
Na yule ambaye sasa hivi anakusikia na anatamani kujiunga, kuwa diver, where does she or he start? Kwa sababu pia kuna vijana ambao sio, hatuongee pia na kina dada peke yake, japokuwa yeye ni mwanadada, kuna vijana ambao pia hawajui vile ambavyo anaweza akajiunga na pia kuwe hata madiver wazuri.
Kweli. Ni kweli.
Wanafanyaje fanyaje labda?
So kuna diving schools nyingi Coast, waweza search tu diving schools.
Okay.
So kuna hapo Papanyota, kuna ingine Shimoni kwa Mamlavi, ziko nyingi. Na sahi rates kidogo zimeongezeka, but it's hapo from open water unajipanga na from 55 to 80,000. As long it's advisable at least ujue kuogelea. So kama hata hujui kuogelea, waweza enda ukajienroll kuogelea, kisha uje ufanye diving.
Ukaanza.
Hata kama ukawa mwoga, ile baadaye huwa inakutoa uoga. So mi naweza encourage watu wengi, search Google, kuna a lot of diving schools and it's well paying.
Naam.
So unaenda na unafanya diving yako kabisa.
Naam. Kando na upigaji mbizi, mambo ya diving, pengine unajishughulisha na kitu gani?
Mimi kwa sasa ni mratibu wa a Blue Carbon Initiative called Vanga Blue Forest CBO, and our main activities are conservation of the mangrove forest through, I mean, conservation of mangrove forest.
Naam.
So we sell carbon credits through this conservation of mangrove forest. So sahii mimi niko katika mikoko, nafanya kazi kule kwa mikoko na nyasi bahari. So sahii organization yetu hatutauza tu carbon credits, pia tutaweza kuuza biodiversity credits kupitia ule uhifadhi wa nyasi bahari. So hapo hapo nafanya kazi na wanajamii, nafanya kazi na wamama, wasichana pale.
Naam.
Nimefika Vanga nikaona kuna wasichana wengi wana drop out. So pale nimekuja na program ya Empower Her ili kuleta karibu wale wasichana, kujaribu kutatua shida zao, like kwa nini ana drop out.
Naam.
Shapata. Na pia kuna wengine kule Vanga wanaona ile bahari kazi nyingi ni uvuvi tu, but sasa tutajaribu kuambia wale watoto hii uvuvi unaweza somea na ukafanya courses muhimu ama kubwa kuliko huu uvuvi.
Naam.
So hata kama unataka kufanya kazi hapa kwa bahari bado unaweza fanya. So we are trying to sensitize on that, on the community of Vanga.
Pengine kwenye shirika lako umeshughulikia vipi swala la ukatili wa kijinsia ama ile GBV?
Pale kwetu mwanzo katika hili shirika hili, women representation is very important.
Naam.
Kama kwa committee yetu, this is governed by a committee of 13 members. So katika 13 members, 40% are women. So ona tayari hapo tushapeana nafasi ya wasichana.
Kwa wanawake.
Tena si watu wazima peke yake.
Naam.
Sahi we have like 70% are youth. But kwa wasichana kuna wasichana wadogo na pia kuna watu wazima. Alafu katika kila activity, mazoezi tunayofanya, huwa tunafanya awareness creations, tunafanya beach clean up, at least mambo na uhifadhi mazingira. So pale pale tunajaribu kwenda kwa hivi vikundi vya pia kina mama, tunawaita, tunawaleta karibu, tunafanya nao. Na hivyo hivyo tumeleta ile, kuna form yenye at least tumejaribu kubandika in case kukiwa na issue tuseme ya hizi mambo na gender based violence, wanaweza kuja wakaripoti.
Naam.
So we are working closely with the hospitals nearby, the schools nearby, at least kusensitize on this issue, kwa sababu tumerealize kule hakuna organizations nyingi zenye zinafika. So sisi wenye tuko hapa, let us use this opportunity kuinua watu.
Naitwa Vanga Blue Forest CBO.
Blue Forest, ndio.
Meali Mohamed. By the way, unajua mimi pia ni mtu wa Kwale County. Na ni seneta wako huyu 2027.
Okay.
Kwa hivyo lazima nitawatembelea wana Vanga Blue Forest CBO pia tuweze kujua mengi.
Okay.
Maybe tu how did you hii Vanga Blue Forest umesema mnadili sana na mangrove, mikoko ile, vile ambavyo mnaweza kuibadilisha labda kuwa kama ni ama ni katika kuikuza.
Mangrove. Katika kuikuza, yani sisi mainly huwa tuna conserve, hatu plant, tuna conserve ili kuuza hewa kaa.
Conserve.
We are selling carbon credits through the conservation of this mangrove forest.
Okay.
Ndio.
Oh, okay.
Ndio.
It's you who came up with this ama ilikuwa wewe tu ulijipata kama?
No. Ilikuwa so hii kuwa kulikuwa na project, the first blue carbon project in the whole world, Mikoko Pamoja. So jamii ya Vanga, jimbo ya Kiwegu, Vajiki Community Forest Association, walipoona watu wa Mikoko Pamoja kule benefits, watu wametengenezewa hospitali, maji yametengenezwa, usafi umeboreshwa, wali approach Kenya Marine and Fisheries Research Institute. So after various consultations, it's when Vanga Blue Forest was formed. So we have now 6 years. So we are basically a replica of Mikoko Pamoja, but this it's bigger because we are conserving 460 hectares, and now I've expanded to 900 hectares. Yeah.
Ni Meali Mohamed Maule.
Naam.
Niseme sahi project manager Vanga Blue Forest CBO kwenye Survivor Series, lakini ikiwa story kubwa ni kwamba yeye ni diver ama ni tutaita mpiga mbizi ama ni mzamiaji, which is the correct Kiswahili?
Diver.
Mzamiaji.
Ni mzamiaji, lakini kwa ile lugha ya
Ndiyo.
Kuzama.
mtaani tunajua ni kupiga mbizi sana.
Unajua kupiga mbizi ni ile tu waenda kisha warudi.
Chwana ukirudi, lakini ukienda chini huko
Nakaa hata 1 hour.
Unakaa.
unashaikaa for how long by then? The longest ambao unakaa chini ya maji kule ukifanya research zako na nini, the longest ushaikaa?
65 minutes.
65 an hour and 5 minutes uko tu ndani ya maji pale.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Wow. Hey. Hey. Na for a person who is not trained, kama mimi tuseme sasa hivi nikuje mahali ambapo mnapiga mbizi na nimeona kwa movie tayari niko na ile
Natamani pia eh? Una hint kidogo eh?
kihint kidogo vile, mkinivisha hiyo ni oxygen
Eh, eh.
Haruhusiwi, hauvishwi.
o ni sheria haikubali?
Ni sheria haikubaliwi. You have to have that certificate for you to dive.
Na kama mimi ni Sifuna naweza ifunga tu, naweza izima
Au.
Unaweza ukabadilisha katiba.
kama nyongi tu.
Eh. Kwa hiyo msikilizaji, tuangalie yajayo kisha tumalizie mjadala wa leo. Meali, naona ni kama Sugar Boy
Yani ni kitu ambacho unajua we, ni something ambao umekuwa ukiadmire kuiona, na sikuwa natarajia kwamba siku moja nitakuja kuelezewa na a person who does it, na not just a person who does it, a lady mwenye anazama huko chini na kurudi.
umehamasika kuelekea upande huo kwa umbali. A lady 65 minutes.
Hey!
Eh?
Wajua, wacha kabla hata upige ajaye.
Eh.
Do you know, mimi wakati mara nikipanga proposal kusema nitakuja kupropose kwa yule mrembo wangu, nilikuwa nimesema nitaifanya unique, na the unique way ilikuwa ni sote tuvae mitungi tuende chini, tukifika chini mi nipige goti nimwambie "Will you?"
Eh. Dive. Eh. Eh.
Akisema no, nichomoe.
Eh. Funza hasa uzamiaji. Ukienda kule utabadilisha jina, utakuwa Salty Boy. Eh?
Oh, ni Sugar Boy kule kwa maji.
Kwa sababu maji yana chumvi. Pengine tukimalizia, baada ya yote ambayo umeyapitia na kupata suluhu, umekiuka kwa sababu ya kuwa na upekee hasa kimaisha. Si wote ambao wamepitia katika maisha hayo ambayo umeyapitia. Unaweza ukamwambia kipi msikilizaji wetu ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Mi ningependa kuambia msikilizaji, kama mtu ako na ndoto yake aifate, usiogope na usijione kama wewe ni mwanamke.
Naam.
Wengi wao wanaona ni mwanamke na ni Muislamu, labda kuna vitu vinakuzuia. Tafuta mbinu yenye utafiti pale na ufanye.
Naam.
Ufanye ile kitu uachieve. Ni hivyo.
Ni kama ni kitu ambacho unakipenda, it's your passion,
Naam.
Kabisa.
you just go for it.
Exactly.
Yani beat the odds na we kitekeleze.
Kabisa.
Ni mwanadada wa Kiislamu kabisa, kazi kama hizo za kuhusishwa na bahari, na sio tu juu juu ya bahari, ndani ya bahari.
Ndani ndani.
Navyoongea sasa hivi miaka 4 ameifanya tu pale, na anakuambia riski zake na inamlipa vizuri kama yeye amefanya.
Na alikariri pale pa vizuri mara kadhaa mpaka ukampa tahadhari kwamba asiseme sana.
Kama yeye amefanikiwa kuyatekeleza yale, Meali Mohamed Maule, hatuna sababu ya kulia ho ho ho, ni kujitolea. Amekwambia labda kama wewe uko na hamu ya kufanya hii diving, shule zipo kadha kadha, ingia mitandaoni wewe mwenyewe tafuta yeye mwenyewe labda kama kwa ile Vanga Blue Forest, maybe one on one, kuna wale ambao labda wanaweza taka kukuwa inspire, labda kukishare namba yako labda italeta shida nyingi kwa maisha yako, maybe unaweza share hata mitandao tafadhali.
Kwanza
Maana vile umesema pia bado uko nyumbani, huenda ukasumbuka na mwezi mtukufu huu ukaleta, maana siku hizi kuna kitu inaitwa view once.
bado Unajua ni mwezi mtukufu na upande huu mwingine ni mwezi wa Hoba.
Si ndio? So kwa hivyo kidogo tukue makini, labda sio tu hata mitandao ya kijamii, maybe mtu anaweza taka kukureach, kutaka kuelezwa zaidi about diving, na pia ile kukua kwa inspire tu.
No.
Tafadhali, kama inawezekana.
Mtu anaweza ni reach LinkedIn, najiita Meali Muhammad. Instagram pia Meali Muhammad 044. Na Facebook pia Meali Muhammad.
Meali Muhammad Facebook, Instagram Meali Muhammad 044 Na LinkedIn Meali Muhammad pale.
044.
Wewe ni mwanadada, ni kaka, ni kijana, umeona hivi vitu vya diving labda kwenye ma movie ama umetamani mwenyewe pia, unaweza pia kuongea na yeye hata one on one. Hope today pia umekuwa inspired na umelearn one or two things about diving. Unaweza pia kumreach akuelezee hata zaidi. Mimi personally, tuseme by December takuwa napiga advance.